Kutumia jina Pentekoste kwa maana ya watu ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Labda tunaweza kusema hivyo, sina hakika sana. Wakati miaka ya nyuma, maeneo ambayo watu walikuwa hawana habari na Upentekoste, mtu akisema yeye ni Mpentekoste, wanampachika jina jingine, wanamuita mlokole. Si unasha kusikia eh? Mtu huyu ni mlokole. Kuna maeneo mengine ukisema yeye ni mlokole hawakuelewi vizuri, wanakuona kama mbabaishaji fulani hivi, hana kazi. Anaomba kwa sauti kubwa na anapiga makelele na kuongea lugha ambayo haieleweki. It's like ni mtizamo wa watu wa maeneo fulani fulani. Na hata mimi nilipokulia, mimi sikuwahi kuona kanisa linaloitwa kanisa la Pentekoste. Lakini miaka ya hivi karibuni tumeona huduma nyingi, mtu tu anaandika Pentekoste katikati. Kwa hiyo hapa Tanzania kuna makanisa mengi sana ya Pentekoste na hata nchi zingine. Na kuna nchi zingine na kuna miji mingine usipoandika neno Pentekoste watu hawatakuja. Hawatakuja kwa sababu wanataka yani Pentekoste, yani ameshaaminishwa kwamba akisali Pentekoste basi huyu ndiye ameokoka. Na ndio maana utawasikia Wapentekoste wengi wanasema, akiona mtu mwingine hasali kanisa ambalo la Pentekoste anasema, kwani wewe umeokoka? Yaani Wapentekoste wengi wanaamini wala ambao hawasali Pentekoste hawajaokoka. Tuko pamoja?
Amen.
Wanaamini hivyo wengi. Yaani wanaamini kabisa mtu akisali akiwa labda Baptisti, akiwa labda Mlutherani au akiwa Mwanglikana. Yaani wale wanaamini kabisa kwamba huyu hajaokoka. Na ndio maana hata akija mtu hata kanisani hapo watu wengi wanakuja anauliza, wakati unazungumza naye unauliza, je, hili ni kanisa la Pentekoste? Haya ni maneno ambayo yamejulikana sana. Lakini cha kushangaza sana ni kwamba kupitia Upentekoste madhehebu mengi sana ya uongo yametokea kuliko kwenye makanisa haya makubwa ya zamani. Yametokea mengi sana. Kwa sababu mojawapo ya changamoto kubwa sana katika Upentekoste ni kwamba mtu pengine mwingine akiota ndoto tu, leo asubuhi ameota ndoto, jana alikuwa ameenda kulima ameota ndoto anahubiri, basi kesho anasema yeye ni mchungaji na anaanzisha kanisa na anafundisha. Mambo ya shule hamna shida, Roho Mtakatifu anatosha. Mambo ya kwenda kusoma shule hapana, Roho Mtakatifu anatosha, ni shule tosha. Lakini kuna mtu aliuliza, je, katika fungu hili, je, bado Pentekoste ipo au haipo? Sasa mimi sizungumzii kuhusu madhehebu ya Pentekoste. Ila nazungumzia tukio la Pentekoste kama tukio. Sura hii ya pili inasema kwamba ahadi ya Baba ilitimia na Roho Mtakatifu akaja juu ya kwa ghafla. Biblia inasema kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kwa hiyo tukio la kwanza, alama ya kwanza ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anaweza kuijaza ile nyumba, kulitokea kwa ghafla kama uvumi, ila sio uvumi. Ukiambia kitu kama, maana yake ni mfano wa upepo. Na mnajua kwamba Roho Mtakatifu, roho inaitwa upepo. Au upepo tu, nafikiri wind ni upepo. Kwa hiyo inaitwa upepo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hata katika Biblia Agano la Kale imetumia neno upepo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaonekana hapa anakuja kwa njia ya upepo. Sasa hapa anasema kama uvumi wa upepo wa nguvu kienda kasi ukaijaza ile nyumba. Maana yake ile ni Roho Mtakatifu alishuka katikati ya wanafunzi. Na jambo la pili, kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Sio moto, kama ndimi za moto. Na anasemaje? Anasema wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Kwa hiyo kulikuwa na ndimi kama ndimi za moto. Sasa hapa lazima uelewe, Kama ndimi za moto, tunaweza kusema kwamba sio ndimi za moto, ila ni kama ndimi za moto. Roho Mtakatifu aliposhuka kwa wanafunzi, jambo la kwanza kama mnavyojua katika Biblia, kazi ya moto ni nini? Kazi ya moto kwanza ni kutakasa na kuchoma kila aina ya uovu wa zamani na kusafisha kila takataka yoyote ile inachomwa. Kwa hiyo ishara hapa ya moto inaweza ikawa inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu aliposhuka kwanza aliwatenga hawa watu 120 waliokuwa katika chumba, alafu baada ya kuwatenga akawasafisha, akawatakasa kwa ajili ya kazi. Na hapa kitendo hiki, ishara ya kwanza ambayo ilionekana, ishara ya kwanza hapa Biblia inasema wakaanza kusema kwa lugha, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wote wakajazwa, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hili tukio la Pentekoste ni tofauti na matukio ya Pentekoste ambayo tunayaona leo. Hili tukio lilikuwa ni tukio la mara moja ambalo lilitokea katika historia. Na hapa anasema kwamba wakaanza kuzungumza kwa lugha nyingine kama Roho alivyokuwa amewajalia. Hii inamaanisha kwamba kila mmoja aliyekuwa anaongea, kwa mfano kama ikiwa mtu hajawahi kujifunza Kiingereza, kama Roho Mtakatifu akimjalia kuongea Kiingereza, aliweza kuongea Kiingereza. Aliyeweza kuongea Kiarabu, mwingine aliongea labda Kisukuma, kwa namna yoyote ile. Lakini watu wa maeneo yale yote waliosikiliza walielewa ile lugha ambayo ilikuwa inazungumzwa. Haleluya. Kwa na hapa ndio lugha maana yake. Kwa hiyo changamoto kubwa ya wale ambao wanatafsiri tukio la Pentekoste kwa muktadha wa kwamba lugha hapa sio lugha ngeni kama ile ambayo ipo kwenye Wakorintho ya kwanza sura ya 14. Hebu tufungue hapo. Wakorintho ya kwanza sura ya 14. Nikitaka kufundisha kunena kwa lugha hapa watu sasa watachanganyikiwa wengine, lakini nataka pole pole nitakuwa naendelea, nitakuwa naingia ndani kidogo pole pole. Wakorintho ya kwanza sura ya 14. Mstari wa kwanza, tuanzie mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza, okay, tuendelee. Hebu tusome pamoja mahali hapo, hapo juu, angalia hapo. Angalia hapo juu. 1 2 3. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Ufuateni upendo na kutaka sana lakini zaidi kwamba mpate.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Sasa hapa ni tofauti na lugha hii. Ukichanganyikiwa ukafikiri Matendo ya Mitume sura ya pili inazungumzia kunena kwa lugha, unapotea. Matendo ya Mitume sura ya pili haizungumzii kunena kwa lugha isiyojulikana. Hapo Wakorintho ya kwanza sura ya 14 mstari wa pili inazungumzia lugha isiyojulikana, kwa sababu hapa ndipo inahitaji mtu atafsiri. Anahitaji mtu atafsiri. Na hii anasema, hebu mstari wa pili. Umerudi. 14, Wakorintho wa kwanza 14. Nataka ule mstari ubaki pale. 14 mstari wa pili. Anasema maana yeye anenaye kwa lugha, anayenena kwa lugha hasemi na watu, hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiae, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Hii ni lugha ambayo Mungu mwenyewe anaitoa, sio lugha ya kutafuta. Sio lugha ya kwamba mimi naomba nifunge sana alafu niweze kunena kwa lugha. Hii sio lugha ya kufundishwa. Nilishaona makanisa mengi sana ya Kipentekoste yanafundisha namna ya kunena kwa lugha. Siku hizi wamebadilisha kidogo, lakini ulikuwa unaenda kufundishwa kunena kwa lugha, unaambiwa useme Baba mara nyingi sana, useme Baba hata mara 100, useme Roho Mtakatifu mara 30, au unaambiwa useme asante Yesu, useme haraka haraka. Alafu mwisho wa siku ule ulimi wako unabadilika. Alafu unaambiwa ongea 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 sasa, ongea ongea, acha kuzuia ulimi. Haya mambo haya sio ya kufundishwa. Kama Roho Mtakatifu akitaka uzungumze kwa lugha hii ya mafumbo, anakupatia, maana ni karama. Bwana asifiwe sana. Unaelewa? Sasa mlishapigwa sana huko, unafundishwa kunena kwa lugha. Mwingine anafundisha tu kunena kwa lugha, aseme baba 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 baba. Nilisikia mtu anafundisha anasema, akasema ni neno la Kisukuma, alitumia sentensi fulani hivi nimeisahau. I see. Ilikuwa balaa ile. Ukiongea sana kwa haraka haraka kweli Unahamisha, unapotea. Sasa mtu anaomba hata haelewi. Na humu makanisani mtu anatumia masaa mawili hata haelewi anaomba nini. Haelewi anaomba nini. And sometimes hata connection na Roho wa Mungu haipo. Kwa lazima unapokuwa umepata karama ya kunena kwa lugha, hii sio kwa ajili ya faida ya kanisa, hii ni kwa faida binafsi. Na ndiyo maana Paulo hasisitizi watu wanene kwa lugha, anasisitiza watu waweze kuhutubu. Bwana asifiwe. Watu waweze kuhubiri. Ndio maana ule mstari wa kwanza, hebu onyesha mstari wa kwanza. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana ya kuhutubu ni kuhubiri, ni kufundisha ili wengine waweze kuelewa. Amen.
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 Tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndiyo muhimu sana katika maisha. Muhimu sana ni kwamba watu waweze kuhubiri, watu waweze kuwa edified, watu waweze kufundishwa. Hakuna mtu ambaye ataneemeka kwa kunena kwa lugha. Hakuna mtu ambaye atatengeneza uchumi imara kwa kunena kwa lugha. Nena kwa lugha mpaka kesho hapa, hela angalia mfukoni huna hata 100. Tuko pamoja?
Amen.
Hakuna. Lakini tukifundisha, hakuna atakayekuwa na imani kubwa. Hakuna atakayeongeza imani kwa kunena kwa lugha. Hakuna. Naomba watoto mwatulize kwa sababu wata distract ibada. Watulizeni. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Kwa usije nataka sana. Lakini pia kumbuka ya kwamba katika harakati za kunena kwa lugha, katika harakati za kunena kwa lugha, wakati mwingine shetani naye huwa ana lugha zake. Kwa lazima unapotamani kunena kwa lugha, huwa unajua ya kwamba shetani naye anaweza akatumia lugha yake. Nafikiri umeshawahi kuona waganga wa kienyeji wakati mwingine anapagawa, lakini pia hata wale wanaopagawa wakati mwingine tunawasikia wanaongea lugha kabisa mpya, eh?
Ndio.
Hata uielewi, anaongea tu. Mtumishi wa Mungu mmoja alinieleza kwamba binti mmoja akawa anatamani karama ya Roho Mtakatifu ajazwe, anataka anene kwa lugha kila siku, wakaanza kumwombea. Siku moja ghafla wakiwa kwenye ibada, binti akaanza kunena kwa lugha, kaomba kaomba kaomba. Wakashangaa wanamuona anaanza kutoa mapovu. Wakasema mbona anatoa mapovu? Kumbe tayari shetani ameshampa lugha yake. So you be very careful. Haya mambo ya kiroho kuwa makini sana. Hata kama ukinena kwa lugha mpaka kesho, kama una njaa una njaa tu. Kama hata ukinena kwa lugha masaa 25, kama ni maskini ukiamka utakuta hamna kitu. Na ndio maana Paulo anasema ni muhimu watu waweze kuhutubu. Maana yake wafundishwe, fundishwa neno la Mungu. Haleluya. Na kama Roho Mtakatifu ataamua kukupatia hiyo lugha, unakuwa nayo sawa. Asipokupatia, acha kuigaiga malugha ambayo huyaelewi. Mtu mwingine anaiga tu. Sasa wengine huko walishakabakiza majina tu, sisi wa Pentekoste, na wanaiga tu lugha, hamna hata Roho Mtakatifu. Wanasema tu. Wengine wanasema tu, hamna kitu. Kwa ili kuendana na neno la Mungu tunahitaji neema sana. Amen. Na baadaye kwa sababu ile lugha wakashangaa. Ila kama ambavyo mnajua kwamba kwenye jamii yote hamwezi kukosa watu ambao wanadhihaki. Mstari wa 13 unasema baada ya kukosa majibu kwamba mbona jamaa anaongea lugha. Nilishasikia mtu mmoja alienda mahala fulani. Alipofika mahali pale, alikuwa missionary, alikuwa hajui kabisa ile lugha ya mahali pale. Akaingia kwenye ibada. Alipoingia kwenye ibada alishangaa, akasikia watu wanaimba nyimbo anazozifahamu kabisa, akaanza kuimba kwa lugha yake. Yaani kama wewe unaimba hapa mbeleni na unawasikia, umeenda Ulaya kule. Sio kanisa la Waswahili, lakini wanaimba kwa lugha ile. Anasema alipotoka nje hakuongea hata neno hili. Lakini mle ndani alikuwa anasikia walichokuwa naimba. Kwa hiyo maana yake ile ni karama ambayo Roho Mtakatifu anakuwa amekusudia kwa ajili ya kukufundisha. Kwa hiyo watu hawa walikuwa hawaelewi, na matokeo yake akasema hawa watu wamekunywa mvinyo tu wa asubuhi na sasa wanaanza kutusumbua. Sehemu inayofuata ni mstari ule wa 16, 14 hadi ule mstari wa 36. Katika somo letu la leo. Angalia screen. 1 2 3, tusome mstari huo wa 10 na ni mstari wa 14. Naomba nitasoma alafu na nyie mtafuatia. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkalisikiliza maneno yangu.
Mnavyodhani. Watu hawa hawakuelewa,
kwa maana ni saa 3 ya mchana.
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoel.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu, na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi.
Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri.
Na itakuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa.
Enyi watu, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua.
Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lilikusudiwa, na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkasulubisha kwa mikono ya watu wabaya mkamuua.
Ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashukwe nao.
Maana Daudi ataja habari zake, nalimwona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wa Mungu
Kwa hiyo moyo wangu ukapendezewa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini.
Kwa maana hutaiacha roho yangu
katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
Umenijuvisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako.
Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi.
Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu.
Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake.
Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mtakachokiona sasa na kukisikia.
Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi upande wa mkono wangu wa kuume,
hata nitapowekea adui zako chini ya miguu yako.
36, tusome pamoja. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Amen. Wakati mwingine usome maneno kama haya ili ujue mtiririko. Hapa ni mahubiri ya mtumishi wa Mungu. Ni mahubiri mojawapo ya mahubiri kabisa ya kwanza. Hii inaitwa ni speech ya kwanza ya Petro. Speech ya kwanza ya Petro anaanza kwa kuambia watu hawa ya kwamba kwanza, jambo la kwanza, kila ambacho mnakiona sio kweli. Sio kweli kwamba watu hawa wamelewa pombe. Sio kweli kwamba watu hawa wamekunywa mvinyo. Kuna baadhi ya watu wanasema kupitia andiko hili, kwa sababu Petro hakusema kwamba pombe ni mbaya, basi kumbe inawezekana kunywa pombe. Petro alikuwa ashughulikii unywaji wa pombe au kutokunywa pombe. Alichokuwa anashughulikia ni yale mawazo yao ya kusema kwamba hawa watu wamelewa pombe. Na unajua watu wanapokuwa wameachwa wanatoa mashutuma. Ukiwaacha ukanyamaza bila kuwaambia, wakati mwingine wanaweza akapata nafuu sana ya kuona kwamba upo kwenye makosa. Ndio maana Petro hapa aliona Asafishe upepo mapema, akawaambia, enyi, sasa hivi ni mapema, ni saa 3 mchana. Sasa hii saa 3 mchana hapa si imekaaje hii? Mnafikiri imekaaje? Saa 3 mchana ni saa ngapi? Saa 3 mchana. Saa 9. Saa 9. Saa 9 ni alasiri. Ni kweli wengine wanasema saa 9, wengine wanasema saa 3 asubuhi. Lakini ukiangalia hapa unafikiri ni saa ngapi? Kawaida watu wanakunywa vileo saa ngapi? Jioni. Kwa hiyo hapa ni saa ngapi? Maana hapa anawakataza kwamba hawa watu hawajalewa. Sivyo mnavyodhani. Watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Biblia nyingine, Kiswahili cha kisasa. Mwe mnaangalia hapo, usisome tu kapita tu mchana basi saa 3 mchana. Hamna saa 3 mchana bwana. Hamna hicho kitu kwenye Kiswahili. Inasemaje? Angalia hapo, imeshasema haraka. Inasema hakika watu hawa hawakulewa kama mnavyodhani, kwa kuwa sasa ni saa 3 asubuhi. Sawa, hiyo tafsiri yetu ilikuwa ni sawa, kwa maana mtu anayeelewa anaanza kulewa mida ya jioni ile. Yani sasa umetoka kazini, mtu anaenda kupiga bia moja, bia mbili, bia tatu hivi, halafu baadaye analewa. Lakini hawa ni asubuhi. Kwa hiyo hapa aliyeandika mchana hapa, hizi ni tafsiri. Msiogope kwamba Biblia ina makosa, hamna. Ni tafsiri ya yule aliye tafsiri. Na pia kumbukeni hivi, unajua amesema saa 3 kwa sababu Yahudi wanahesabu kama Kiswahili masaa. Lakini kumbukeni pia hizi Biblia kwa nini inatafsiriwa kutoka kwenye Kiingereza. Na Kiingereza saa 3 asubuhi ni saa 9. Si unajua ni saa 9. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Na ndio maana wakati mwingine inasema saa 6 mchana, saa 6 asubuhi. Na hata kwa mwanamke Msamaria pale lazima uangalie tu muktadha. Ukiujua muktadha utajua kwamba ni saa ngapi. Kwa mfano Yesu alipoenda kuomba maji kwa yule mwanamke, automatically itakuwa ni saa 6 mchana kwa sababu alikuwa amechoka. Lakini akichoka asubuhi sana hatunywi maji sana, sio kawaida. Sasa hapa Petro anawaambia sasa hivi sio muda wa kunywa pombe, bali ni muda ambao Roho Mtakatifu ameshuka. Anaanza kwa kuambia, anaanza kwa kurudia ule utabiri wa Yoeli, Yoeli sura ya 2. Hatuna haja ya kusoma mahali pale. Yoeli sura ya 2 na ule mstari wa 28 hadi 32. Hapa ambapo Yoeli alitabiri. Hapa kuna utabiri wa aina mbili. Kuna utabiri wa tukio la kwanza. Utabiri wa tukio la kwanza ni lile la ujio wa Roho Mtakatifu ambayo iko kwenye mstari wa ngapi? Ipo kwenye mstari wa 17 hadi ule mstari wa 10 na tuseme na 18. Na kutoka 19 mpaka 21 ni utabiri wa siku za mwisho baada ya lile tukio la Pentekoste. Kwa hiyo hapa kuna matukio, kwa sababu hapa anasema jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Kwa hiyo siku ya Bwana hapa inamaanisha aina mbili, lakini hapa ni moja. Siku ya Bwana hapa ni siku ambayo Yesu atarudi. Kwa hiyo sio ile siku ambayo Yesu alikuwepo pale. Hapa anamaanisha baadaye sana. Kwa hiyo unabii huu bado haujatimia, ila unabii wa kwanza wa Yoeli umetimia. Sasa na hapa ndipo ambapo ninatofautiana na watu wengi. Kuna watu wengi wanasema kwamba Yesu atakapokuja, kwanza kabla ya Yesu Kristo kuja kulitwaa kanisa lake, kwanza kutatanguliwa na miaka 1000 ya utawala ambapo Yesu Kristo atashuka na atalinyakua kanisa. Na baada ya kulinyakua kanisa atatawala na watu wake miaka 1000 ambapo shetani atakuwa amefungwa. Na katika miaka hiyo 1000 shetani amefungwa, hana lolote. Baadaye tena baada ya ile miaka 1000 sasa ndiyo Yesu sasa atakuja kuwachukua hata wale waliobahatika kuokoka pale pale kwenye miaka 1000, kwenye miaka 7 ya dhiki. Nilishawaambia hapa, msimamo wetu ni rahisi sana. Msimamo wetu ni kwamba Yesu Kristo alipomwachilia Roho Mtakatifu hapa, alianzisha Tunasema ni mwanzo mpya, a new era, mwanzo mpya. Maana ya mwanzo mpya ni kwamba alianzisha, ni kama yani mambo yote ya zamani yamepita na sasa amezaa kanisa. Kwa hiyo hapa kanisa lilikuwa limezaliwa, na kanisa ndio ufalme wa Mungu. Unaposikia habari ya ufalme wa Mungu unazungumzia kanisa, kwa sababu kanisa limepewa funguo ya ufalme wa Mungu, na kwa hiyo kanisa ndio lina mamlaka. Kwa hiyo kuanzia pale Yesu Kristo anatawala pamoja kupitia kanisa. Haleluya. Kwa hiyo tuko ndani ya miaka 1000 kwa sababu Yesu Kristo anatawala dunia hii kupitia kanisa, anawatawala wanadamu kupitia kanisa. Kwa hiyo tunaposema tuko ndani ya miaka 1000 tunamaanisha kwamba Yesu Kristo anatawala dunia kupitia kanisa. Na ndio maana ukisema mbona shetani hajafungwa, shetani yuko huru. Niwaambie kitu iko hivi, shetani hana mamlaka yote. Shetani hana mamlaka yote. Tuko pamoja?
Amen.
Na ndio maana ukisema shetani na kuamuru toka kwa jina la Yesu, anatoka? Hatoki.
Anatoka.
Na kama anatoka, hiyo nguvu naipata wapi ikiwa shetani bado anafanya kazi 100%? Shetani hafanyi kazi duniani 100%. Anayefanya kazi duniani 100% ni Yesu Kristo peke yake. Haleluya.
Amen, amen.
Kwa hiyo hivi vingine vya shetani, huyo shetani anasubiri muda wake wa kuja kuhukumiwa siku ambapo dunia itaisha. Sasa wewe anza kutafuta miaka 7, utasubiri sana miaka 7 huoni. Subiri miaka 1000 mpaka Yesu anakuja huoni. Unasubiri unyakuo. Eti unasubiri mmoja atwaliwa mmoja aachwa. Kila siku unaamka unaangalia mke wako yupo, mume wangu yupo. I say, mambo bwana haya. Usipoyaangalia kwa makini unachanganyikiwa, eh? Ndio maana watu wengine wanasema dini wakati mwingine ni ulevi. Kwa sababu huelewi, unachanganyikiwa. Unaamka unaanza kuangalia eti mume wako ametwaliwa. Hakuna cha kutwaliwa na kuachwa. Siku Yesu akija umeokoka lazima uende mbinguni. Hujaokoka lazima ni motoni. Hayo ndiyo mambo yalivyo Bwana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo Petro hapa anawaambia hata mambo ya baadaye. Anasema jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyokuu. Na hata haya mambo ya mwezi kugeuka kuwa damu sio nini, haya ni lugha ya mafumbo. Lugha ya mafumbo ya kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya kutisha, sio siku ya kawaida. Haleluya.
Amen.
Unajua kwa nini Biblia inatumia moto? Kwamba wale ambao hawajamwamini Yesu watachoma moto. Kwa nini inatumia moto? Kwa hiyo akili yako sasa hivi inasema kutakuwepo na moto, sasa unachomwa kama ambavyo ukikanyaga kikaa cha moto kinavyouma, ndio unafikiria hivyo. Kutakuwa na moto kama huo. Unafikiri hivyo? Moto kama moto ambao unauwasha jikoni ni kama hivyo. Hiyo ni lugha ya picha, aina ya mateso makali kupita moto. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunarahisisha kusema kutakuwepo na moto, lakini ukweli ni kwamba sio moto tu wa kawaida.
Amen.
Yaani ni mateso yaliyozidi, ni mateso yaliyopitiliza, sio moto. Kwa hiyo mwandishi wakati ule angelinganisha na nini? Unataka alinganisha na nini? Ili uelewe kama kumbe kuna shida. Na unajua sisi hatumwamini Yesu kwa sababu tunataka tumeogopa kwenda motoni. Hatujamwamini Yesu kwa sababu tunaogopa kwenda motoni. Ukikuta washirika wamemwamini Yesu kwa sababu wameogopa kwenda motoni, ndio hii hapa. Muda wa maombi haendi, maana alishaka kwepa moto tu wa jehanamu. Kazi ya kanisani hafanyi, maana alishaogopa moto tu wa kwenda jehanamu. Tumeokoka na kuanza kumtumikia Yesu. Amen.
Amen.
Haya, hapo tunamaliza, twende tu haraka. Ameongea huku mbele akaanza kuzungumza habari ya Daudi. Hii habari ya Daudi siku nyingine Bwana akitupa neema tutajadili kwa undani sana. Hapa kuna mambo mengi sana, lakini kwa nini anazungumzia Daudi? Ili watu wakuelewe, mtaje mtu ambaye wanamjua sana. Ukienda kwenye nzengo, hata vijijini ukifika, lazima umtaje mzee ambaye anajulikana mle ndio waelewe. Unamjua nani? Ndio maana ukiwa suspected sehemu fulani, wakagundua kwamba labda una matatizo fulani, watauliza maswali, kwani hapa kwenye kijiji hiki unamjua nani? Ukionekana humjui yeyote mle, maana kuna shida. Daudi anawaambia yule wanayemjua. Nani? Nano, huyu Petro anawaambia wanayemjua Daudi, kwa sababu wao wenyewe wanasema ni baba yao.
Na Mungu aliahidi kwamba kupitia Daudi atakwenda kuinua ukoo, atakwenda kumuinua mmoja ambaye atakuwa ni mtawala. Na ndio maana niliwaambia hivi, wale wanaoamini ya kwamba kutakuwepo miaka 1000, sikiliza, wale wanaoamini ya kwamba kutakuwepo na miaka 1000 wanaamini pia kwamba ili Yesu Kristo arudi, kwanza lazima hekalu la Yerusalemu lijengwe upya. Na kama Yesu likijengwa upya hekalu la Yerusalemu, Yesu atakapokuja, au kama sio Yesu basi atakuwepo mtawala mmoja atakayeketi Yerusalemu, atakuwa anatawala dunia nzima. Wakati ule dunia itakuwa na amani kwa sababu atakuwepo mtawala mmoja. Huo unabii ulimhusu Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Na sio kitu kingine.
Amen.
Wewe unasubiri kwenda kutengeneza hekalu, eti hekalu jipya ya Yerusalemu litengenezwe. Hamna kitu kama hicho, kwa sababu hata kizazi hiki hawa, mimi sio Mwisraeli wa kimwili. Na kwa sababu hiyo huwa sisemi sana habari za Israeli. Wengine hapa mnapenda sana. Ndio maana mmesikia vita kati ya Palestina pamoja na Israeli. Automatically Mkristo anaenda upande wa watu gani? Na Muislamu anaenda upande gani? Kwa hiyo unashangaa vita inapiganwa Israeli na Palestine, alafu huku unashangaa Muislamu ambaye hajawahi kwenda huko, hajawahi kanyaga hata sehemu, anashabikia Waisraeli wabaya. Au unakuta Mkristo hajawahi fika Israeli, anashabikia mimi niko upande wa Israeli. Hao ni watu wa kawaida. Mwisraeli wa kweli ni yule Mwisraeli wa ndani ambao ni wewe uliyeokoka. Hawa wanaopigana waacheni wapigane wenyewe.
Amen.
Mnavamia vita vya watu. Najua rafiki zangu watanichukia sana kwa sababu haya mambo hawataki kuyasikia. Sasa Israeli ilishatoa ile ndio inapiga hela sana. Inapiga hela kwa sababu yako wewe unaenda kuangalia kaburi la Yesu. Miaka yote hiyo kaburi unafikiri lipo? Hilo wanaoenda kulitengenezwa. Tuko upo.
Amen.
Hilo lilifanya nini? Eti mtu anaenda, nimeingia kabisa kwenye kaburi la Yesu, nikagusa kabisa yale mawe ambayo Yesu alilazwa, na mimi na upako kwa sababu nimemgusa Yesu, kwa sababu Yesu alilala kwenye mawe yale, na mimi na upako kama wa Yesu. Hakuna kitu, unadanganya watu. Kama ikitokea ukaenda Israeli, unasema nilienda kuona kaburi ambalo lilitengenezwa linaonekana ni ile ile kama la Yesu, lakini haliwezekani kuwa la Yesu. Kuna milima ya Mizeituni kule, yale yote yale, miaka mingi wale wamepigana vita. Kwa hiyo wengi ambao wanaamini ya kwamba Daudi atasimama kama mfalme ambaye atakuwa ni mbadala wa Daudi, wanaamini hilo la kwamba atakuwepo mtawala mmoja, jambo ambalo si sahihi sana. Nataka nikutie moyo uwe msomaji wa Biblia na uwe mdadisi, uwe unauliza maswali. Usiwe mtu wa kawaida sana. Uwe mdadisi, soma Biblia vizuri, uliza maswali. Niulize maswali nitakujibu. Hata Biblia hii hapa tunasoma Biblia. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hapa Daudi anaonyeshwa kwamba atasimama. Lakini hapa Petro anasema unabii umetimia kwa sababu Yesu Kristo peke yake ndiye uzao wa Daudi. Na mstari wa 37 hadi ule wa 40 naomba tusome. Tuhame hapo twende 37 hadi 40. 1 2 3. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Wengine zetu.
Ndugu yangu, unapokuwa umeguswa na neno, unapaswa kuwa na maswali sahihi. Nifanye nini? Maana aliwaambia maneno magumu kwamba nyie ndiye mlimuua Yesu, lakini Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, na sisi ni mashahidi. Maana kulikuwa na watu, kumbukeni, Yesu alipofufuka kuna wale maaskari walitembea mtaani wakiwa wanasema hajafufuka, ameibiwa. Mnakumbuka? Na Biblia inasema habari ile ikaenea katika Uyahudi na Yerusalemu yote. Kwa hiyo mitume hao wanasema huyu Yesu mlimuua na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, na sisi ni mashahidi. Waliposikia hivyo wakasema tufanye nini? Tufanye nini?
Hili ni jambo la muhimu sana. Hili ni jambo la muhimu sana. Maana yake walitafakari kwamba neno limewagusa mioyoni mwao. Lakini wakati mwingine sisi tukisikiliza neno la Mungu limehubiriwa, dhambi zako zote zimetajwa zote, hata za asili ambazo watu wengine hawazijui, lakini bado unajikaza tu. Yaani shida. Asemi tutendeje? Tutendeje? Yaani mtu yupo kanisani miaka yote, dhambi zake huwa zinatajwa kila Jumapili, lakini amekaza tu. Hey. Yaani mtu kila Jumapili dhambi yake lazima itajwe. Anakaza tu uso. Kama anavyosema mara kwa mara, anatikisika tu kwenye kiti, anasema hebu maliza hapo pastor, afu twende. Hawa jamaa hawakumwambia Petro malizia hapo hapo, wakasema tutendeje sasa ndugu zetu? Tufanye nini? Na Petro akawaambiaje? Tubuni, 1 2 3 tusome pamoja. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Maana yake mkitubu, jambo la kwanza, alafu mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, alafu mkishabatizwa mnapata ondoleo la dhambi, alafu baada ya hapo mtapokea hiki ambacho mmekiona leo. Haleluya. Roho Mtakatifu, mtaona hiki kipawa cha Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu ataingia ndani yenu. Ndugu zangu wapendwa, unapokuwa umetubu dhambi zako, unapokuwa umefanya toba ya kweli na ukabatizwa, umepata ondoleo la dhambi. Lakini nataka niseme kidogo hapo. Kwenye neno kubatizwa hapo, usifikirie kwamba mtu anapokuwa labda kwa bahati yoyote ile hajabatizwa, sio kwamba anakosa mbingu kwa sababu hajasamehewa. Hatusamehewi dhambi zetu kwa misingi ya ubatizo. Tunasamehewa dhambi zetu kwa misingi ya kumwamini Yesu. Haleluya. Kwa sababu hapo ukiangalia ile wedding yake, ule mtiririko wa maneno unasema tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la dhambi. Hapa ni kwamba anawaambia maneno haya tu watu hawa. Mstari unaofuata. Kwa kuwa, tusome pamoja. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana wangu Mungu wetu wamjie.
Kwa kuwa ahadi kwa watu wote walio mbali na kwa watu wote watakaoitwa.
Bado Kiswahili cha kisasa. Bado kisasa. Sawa, kwa sababu hapa ni tofauti kidogo. Sawa. Kwa hiyo hapo anawaambia kwamba hii ni ahadi ya kila mmoja. Kwa kuna ahadi gani? Ahadi hapa ni kwamba mtu atakayetubu, hiyo ndio ahadi. Ahadi ni kwamba mtu anayetubu, jambo la kwanza, maana yake huyu ni mtu mpya, anafanyika kuwa mtu mpya. Hii ni ahadi. Ahadi hii sio kwa ajili yako tu, ni kwa ajili yako wewe pamoja na watoto wako. Maana yake ni kwa ajili yako pamoja na wale wote watakaofuata imani ya namna hiyo. Haleluya. Kuna mtu mmoja alisema kwamba baba akishaamini nyumbani, basi watu wote walioko nyuma yake basi na wao ahadi hiyo ni ya kwao, kwa hiyo wanakuwa wameokolewa. Hapana. Hata kama baba akiokoka, ahadi hii ni kwa wale ambao wanafuata toba ya kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kwamba toba hii ni ya kweli. Na toba ya kweli inapokuwa ndani ya mtu, ndio ahadi hiyo ambayo Kristo anaisema itatokea. Mstari wa 40 unasema akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Haleluya. Hapo Biblia inaposema akawaonya kwa maneno mengi, maana yake kuna mahubiri mengine mengi hayajaandikwa hapa. Inawezekana aliwaonya kwa habari ya dhambi ya wakati ule, aliwaambia habari ya dhambi ambayo ilikuwa inazunguka wakati ule, na watu hawa akawaambia jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Biblia inasemaje mstari unaofuata? Tusome pamoja.
Nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Neno lake siku ile wakaongezeka watu. Nao, rudia nyuma, nao waliolipokea neno lake wakafanya nini?
Pokea neno lake wakabatizwa, wakabatizwa.
Kwa sauti. Kwa hiyo wakaanza kutekeleza lile neno.
Wamesikia neno, wamechomwa na Petro amewaambia tubuni sasa mrejee ili dhambi zenu zifutwe, ili msafishwe. Na sasa wakakubali watu 3,000. Mara ya kwanza, mahubiri ya kwanza, watu 3,000 bila mic, bila speaker, wameokoka. Haleluya.
Amen.
Sasa leo tu kuhubiri watu kama nyie hapa mpaka natumia mic. Kuhubiri watu kama 5, 6, 7 tu 10 basi mpaka mic. Lakini ngoma hii hapa anazungumza hapa na vile sema, lakini watu wakachoma mioyo. Yaani yuko mtu amekaa 6 kule lakini anachoma moyo. Maana yake lile neno lilivyokuwa linahubiriwa kila mmoja alikuwa anasikia kwa sauti yake. Unaelewa? Wakabatizwa watu.
Yapata 3,000.
Walibatizwa kwa njia gani? Hata kama tukubali mitume wote wachukue watu wangapi wangapi wabatize. Gawa 12 gawa kwa 3,000. Hakuna kamera, no, calculator. Hamna calculator bwana, mnatuchelewesha bwana mahesabu bwana. 12 3,000 gawa kwa 12 umepata ngapi? Hamna. Rafa hujapata? 3,000 gawa kwa 12. Umepata 200? Kwa hiyo sasa kila mtume alichukua watu 250 akaanza kuwazamisha kwenye maji. Haya, zama na kubatiza kwa jina la Baba la Mwana Mtakatifu. Alafu anainuka. 100, 200 na waligawanyaje? Wengi wanaamini kwamba Petro inawezekana alisema tu kwa jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu na kuwapa tu maji kwa mbali hivi. Kila mtu aliyepata hata tone basi ndo amebatizwa hivyo mbele ya safari. Usiwe unaamini tu maji mengi kwamba ndio ubatizo. Maana ulishalelewa hivyo. Unajua kuna mtu, yani kuna watu ambao wapo kwenye makanisani walishaelewa tofauti, hawaelewi. Yaani anaamini tu kwamba bila ubatizo wa maji mengi akazamishwe na madhambi akayaache mle bado hajaokoka. Hata mimi nimebatizwa mara mbili hapo, usinione hivi. Mara mbili. Mara ya kwanza maji kidogo nikiwa mdogo. Mara ya pili si nilibatizwa sehemu fulani ndio ya. Ulikuwa uchanga wa imani. Yaani ningekumbuka mpaka leo yani singeweza kubatizwa. Hao watu 3,000 Petro aliwabatizaje? Watu wa jangwani, ukitaka maji mboga zame, utabatizwaje jangwani? Kuna sehemu nilisikia huo wanatemewa mpaka mate ndio ubatizo. Hamna maji. Haya jamani, mwe mnaelewa. Biblia ni pana. Tuwe tunasoma kwa muktadha, usisome neno moja tu. Walikuwa maji tele. Unajua maana ya tele ni nini? Maji tele. Haya basi aliwaingiza watu 3,000. Jamani, pendeni mbele. Watu 3,000 hata kuwapeleka pale Kondo pale pale nani pale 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 hizi bahari hizi. Vipi? Namna gani? Hivi unajua kukusanya watu 3,000 lazima muombe kibali cha polisi. Unaenda kubatiza ifungwe. Yaani hapo ilikuwa ni kwamba yani ni ishara, alama. Kwa hiyo kuanzia leo acha yale mawazo ya kusema mimi nimeokoka na nimebatizwa maji mengi. Acha kujimwambafai kwa kuwa na maji. Kama ukipigwa maji mengi sawa. Umepigwa kidogo sawa. Hujapigwa maji shida. Kwa sababu ni ishara. Hapa inawezekana kabisa kwamba alielekeza alichukua tu kwenye kikombe akawapiga vichwa. Ila kama sio hivyo, labda aliwaambia kwa jina la Baba na Mwana ingieni kwenye maji. Lakini bado hatuwezi kuelewa. Naomba mkitoka hapa mkasome hiyo eneo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka watu waelewe neno. Nendeni mkasome. Kasome. Kajiulize walibatizwaje? Walibatizwaje kwenye mstari huu? Waliingizwaje kwenye maji? Mstari unaofuata tumalizie unasemaje? Matokeo yake watu hawa walikuwa wanaishi maisha ya namna gani? Mstari wa 42 tusome pamoja mpaka mwisho. Nisome mstari wa 42 kwanza, alafu mtasoma mstari unaofuata. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
Wakao ajabu nyingi na ishara zikafuata mitume,
Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na vitu vyote na kuwa na vitu vyote shirika.
wakiuza mali zao na vitu vyao vilivyokuwa Kila mtu alivyokuwa na haja.
Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Tusome pamoja. Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote.
Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote.
Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Amen. Hapa kuna mambo mengi, sina muda wa kutosha. Sina muda wa kutosha hapa. Yako mambo mengi. Jambo la kwanza muhimu sana, wale waliookoka walikaa sehemu moja. Wale waliookoka walikaa sehemu moja. Hatuokoki tukajitenga. Wakati ule tukubali kwamba mpangilio wa kanisa kwamba liendeshejwe ilikuwa haieleweki. Wakati ule ilikuwa haieleweki kabisa. Hata Petro naye haelewi kanisa linaendaje. Hajawahi kuongoza taasisi. Fikirieni, Petro hajawahi kuwa hata mkurugenzi. Hajawahi kuwa meneja. Lakini sasa tayari ana jamii ya watu 3,000. Na jamii ya watu 3,000 wakawa wanakaa sehemu moja. Watu 3,000 wanaweza kula kilo ngapi za mchele? Mimi nikisema unachukua simu, siku hizi kuna simu, mnagawanya. 3,000 gawa kwa ngapi? Kwa 4. 3,000 gawa kwa 4. Kilo 750 kwa mlo. Na maharage kilo ngapi? Na nyama kilo ngapi? Maana yake ilihitajika uchumi uwe umeimarika. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio maana watu waliuza mali zao wakapeleka kwenye miguu ya mitume, wakawapelekea mitume. Maana yake hii ilikuwa ni move ya Roho Mtakatifu ya namna ya ajabu sana. Ya watu walijua ya kwamba kumbe mali walizokuwa nazo hazikuwa za kwao wenyewe. Walitambua ya kwamba mali walizokuwa nazo walipaswa kuwapa watu wengine. Na ndio maana Biblia inasema hakuna mtu yeyote ambaye katika miongoni mwa wale watu alihitaji. Na watu hawa wote, jamii ya watu hawa wote wakiwa pamoja. Sasa hapa hatuelewi. Watu wengi wanalaumu Petro alikosea sana. Petro hakuwa kiongozi aliyewahi kuzoea. Hakujua mambo yataendaje. Fikiria watu 3,000 wameokoka na hawajaenda nyumbani. Kanisani tu hapa mtu akiokoka akasema mimi siwezi kuondoka maana nyumbani wananikataza, hamwezi hata kumkubali. Lakini hapa Petro anakaa, hawa watu wanaamua kukaa. Kama ni mahema wakatengeneza pale Yerusalemu, kila mmoja akakaa pale, kanisa likazaliwa. Huu ndio mwanzo wa kanisa. Haleluya. Lakini sifa ya kanisa la kwanza, jambo la kwanza, wakati ule ishara za ajabu zilifanyika. Ishara za ajabu zilifanyika. Jamani, wakati jambo linaanza, kila kitu kinakuwa kipya kwa maelekezo. Mungu alifanya ishara hizi kwa sababu ya mwanzo mpya wa kanisa. Na hawa watu waliokuwa wameamini, jambo la pili, kulikuwa na ushirika. Umoja. Umoja. Hawa watu walikuwa na moja. Na mojawapo ya mambo ambayo yanaweza yakaleta kanisa liweze kuendelea, kwa sababu Bwana alikuwa analizidisha kanisa, ni ule umoja ndani ya kanisa. Na wakiuza mali zao, maana yake walitawala mali zao. Wale watu waliokuwa ndani ya kanisa la kwanza walikuwa wanatawala mali. Wakauza. Wewe umewahi kuuza nini ukapeleka kanisani? Mimi siwezi kukuambia ukauze nyumba yako. Lakini umewahi kuuza chochote ukapeleka kanisani? Wapo. Sio rahisi. Ukijua kwamba mali ulionayo sio ya kwako bali ni ya Bwana na wewe ni wakili, unaweza kuuza chochote kiwa Roho Mtakatifu atakugusa. Hawa watu walikuwa wanauza mali zao wakazipeleka kanisani, wakaanza kumega mkate na wakamsifu Mungu pamoja. Si ibada zikaendelea. Sitaki kueleza sana katika mazingira haya, lakini muhimu sana, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Ndugu zangu, niseme hivi, huu mpango huu ulikuwa ni wa kwanza. Leo kama tutaamua kukaa pamoja kwamba wewe ukauze nyumba yako uje hapa, wewe ukauze shamba lako uje hapa, halafu tuwe tunapika chakula pamoja, tukimaliza tutaenda wapi? Tukimaliza tutaenda wapi? Tutakuwa maskini wa duniani. Hapo ulikuwa ni mwanzo wa kanisa.
Na Mungu alikuwa anatengeneza wamishonari wa kutoka nje kwenda kuhubiri Injili. Leo lazima tuwe na hekima tunapotaka kufanya kazi ya namna hii. Lakini pamoja na hekima hiyo, bado Mungu anataka tuwe na umoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo ni la muhimu. Tuwe na nini? Na umoja. Alafu jambo la pili, kuwa na vitu vyote shirika haimaanishi kwamba tunagawana tu, hapana. Ila kanuni ya kuwapa watu wengine ni ya muhimu. Kwa nini unafanya kazi? Nani furaha? Kwa nini unafanya kazi? Upate hela, eh? Twende tu vizuri, upate hela. Lameki, kwa nini unafanya kazi? Nimuulize mwenye maiki. Kwa nini unafanya kazi? Jibu tu kama ambavyo ilivyo, ili upate hela, si ndio?
Ndio.
Alafu upate hela ya nini?
Kwa ajili ya kujikimu kimaisha.
Kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Sasa hiyo ni mentality ya kibinadamu. Lakini Paulo kuna mahala, sikumbuki mstari, anasema hivi, mwibaji asiibe tena, bali afanye kazi kwa mikono yake mwenyewe ili apate kitu cha kumpa muhitaji. Kumbe kazi unayofanya unatakiwa unafanya kazi kwa ajili ya kupata hela za kuwapa wengine. Bwana asifiwe. Furaha. Ili upate hela unafanya kazi, hizo hela uwape wengine. Sasa namna ya kuwapa ni tofauti. Kuna kuwapa watu wale kwa kununua kitu ili umewapa. Ila kuna kuwapa kabisa. Jifunzeni kutoa. Sijawahi kumuona mtu mimi mtoaji aliyefilisika. Hakuna. Ikiwa alitoa kutoka moyoni. Sasa nyie tatizo mnaenda kutoa kwa mitume na manabii, mnadanganywa. Unaambiwa, aha, Bwana ameniambia jana nipe hilo gari lako. Sasa hiyo hamna. Hiyo sio kutoa. Bwana ameniambia. Na kawaida nikwambie, asikwambie mtu Bwana ameniambia naomba utoe sadaka ya milioni 1. Usikubali. Sikiliza. Usikubali nabii au mtume akwambie Bwana amemwambia wewe utoe sadaka milioni 5 au milioni 10. Kama Bwana akitaka utoe atakuja akwambie wewe. Yaani haiwezekani Bwana akwambie wewe ambao utapokea. Hiyo haipo. Ataanza na mimi. Alafu mimi nisipoelewa hiyo sauti nitauliza labda kwa mtumishi wa Mungu. Sasa tatizo ni mnatoa huko kwa kubembelezwa na kwa kulazimishwa, ndio maana mkitoa mnakuwa maskini. Lakini ukweli kwamba mtu ambaye tayari ana tabia ndani ya moyo wake ya kumtolea Mungu huwa anabarikiwa kwa sababu na hapungukiwi, maana anajua kwamba yeye ni wakili tu, yeye ni msimamizi tu wa pesa za Mungu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Sura ya pili tumeimaliza hivyo kwamba Roho Mtakatifu aliyeshuka, tukio lile lilikuwa ni la mara moja. Na tukio hilo hilo ni la mara moja. Wewe ulipomwamini Yesu, Roho Mtakatifu aliingia ndani yako. Aliingia ndani yako. Na hakuondoka na hawezi kuondoka milele. Kitakachotokea hapo, sikiliza kwa makini. Kitakachotokea hapo ni tofauti ya utendaji kazi wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu na mtu. Ikiwa utaishi sawasawa na kufuata mapenzi yake, ikiwa utaishi maisha ya neno, maisha ya maombi, maisha ya utii, utaona nguvu nyingi za Roho Mtakatifu zikijidhihirisha kwenye maisha yako. Hiyo haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu hakuwepo. Tayari kila Mkristo ana Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hawezi kamwe kuondoka kwa Mkristo. Tofauti ni utendaji kazi, utokeaji ni namna gani Roho Mtakatifu anajidhihirisha. Na ndio maana Paulo aliwaambia Waefeso kwamba msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho. Hao walikuwa ni Wakristo. Anawaambia wajazwe, maana yake tayari wana Roho Mtakatifu, lakini wajazwe, yani nguvu za Roho Mtakatifu zionekane kwenye maisha yao. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, tunaweza sasa kuactivate, tunaweza kuachilia nguvu zake kwenye maisha yetu kupitia maombi, kupitia neno na kupitia kujitoa ndani ya kanisa. Mara nyingi tutaona matendo makuu ya Mungu akiyafanya katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Ninaomba iwe ombi letu hilo. Sehemu zingine zilizobaki utakuwa umepata knowledge na ufahamu. Lakini leo liwe ombi letu kwamba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye ndiye alikuja kukamilisha nafsi tatu za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunahitaji Roho Mtakatifu atujaze na kutujaza tena na tena kila mara ili tuweze kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Lakini ukweli ni kwamba kuimba wimbo nijaze tena kama siku ya Pentekoste, wewe mnausahau. Mnaimbaje? Nisaidie. Roho shuka tena.
Kama siku ya Pentekoste, Roho.